Bruce Gordon in the first four ladders akasema these are victim behaviors. Kama upo kwenye hizi ngazi nne za kwanza, ya kwanza mpaka ya nne, you are a victim. Life happens to you. Wewe hauna thamani kubwa sana kwenye soko. Na akasema hivi, the first one utakuta kwamba ni people ambao they are not aware and watatumia maneno kama "I don't know", unataka nini, sijui, malengo yako sielewi, tukupe nini, chochote. Ah, hapo kwenye level 1 they are unaware. Yes.
Victim behavior ndio kundi la kwanza.
Ndio ngazi ya kwanza mpaka ya nne, ngazi ya kwanza tu mpaka ya nne. So the first one, they are unaware and they don't care, yani hawajibusi, hawashtuki, wao kwenye comfort zone yeah. Lakini wa pili wakijitahidi sana, they start kwa peni, wanajosha kidogo, timu yetu ni yaanguka bado mimi sijatantio kau mjomba, mimi nateseka kwa sababu fulani. They start blaming other people. Wakijitahidi kidogo wanaenda tu visingizio. Walimu umechelewa kufika kwenye kikao, mvua mvua, polei, polei. There is a very clear line between the excuse and the reason. Sababu na visingizio, very thin line. Kwa hiyo wewe unaweza ukaiona kama ni sababu, ume supervisor au superior wako anaiona kama. Kwa hiyo have to be very careful kutofautisha kisingizio na sababu ya msingi. And then level 4, these are people who wait and oh, maybe someone will come at us. Maybe Mungu atashuka aje asaidie kufanikishiwa. Maybe muujiza utatokea. Eh? Umewahi kufanya kosa and then ukaweka vidole hii? Umewahi? You are waiting and hoping kwamba mwalimu asahau au mama anafanyaje? Ile misifii, misifii. This one. Sometimes the person you're waiting to come anaweza asije. The miracle you're waiting for inaweza isitokee. But you still get what? A victim. Is victim mentality. Tukienda kwenye accountable behaviors, Bruce Gordon akasema hivi, the first kwenye ngazi ya tano, these are people who acknowledge reality. Wanakubali the reality kwamba mimi nimeshaja saba, that is the reality. Mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini, that is the reality. Mimi na komwe tije. And then level 6, they own the reality. They own their reality. Only the reality is being open about it. You can even speak about it. Kuna dada mmoja na namchukulia na natoleaga mfano sana kwa nikiwa nafundisha accountability ladder. Alikuwa kwenye timu yangu, kwenye organization yangu mwanzoni when she was starting her career as a public speaker. Anaitwa Nad McCoy. I don't know if you know her. Anafanya kipindi cha Dadas East Africa, East Africa TV. So Nad McCoy is a very beautiful lady, lakini ana kovu kwenye mkono wake wa kushoto. Kovu kubwa sana. So mwanzoni she was feeling bad about it. Ana picha ambayo huo ndefu, she doesn't even want to talk about it, amerudi. But later on she started owning it. So she felt free to talk about it, kwamba aliuliwa akiwa mdogo. And she went further, akafungua taasisi yake inaitwa Kovu la Thamani. That is the meaning of owning the truth.
Wanasaidia watu wenye koku, makovu ya ndani na makovu ya and this is what means owning your reality. You don't feel ashamed of talking about. And then level 7 is when you find solutions. You don't just sit there and relax and blow what yani. You go around, you find solutions, you pray, you ask people, you go to the internet, unamuuliza ChatGPT, go to seminars until you find solutions. And then Bruce Coyle anasema level 8, the ultimate one, you make this happen. Kwa hiyo hapa kwenye level 8, we don't expect to hear maneno, we want actions. Kuna watu in life wao wako kwenye always wako kwenye get set more. Subiri, subiri waziishi tanzisha, subiri uchaguzi. Wait. They never make things work. Papa za bana, ile project yako nisema asubiri subiri. Yaani kuna kitu nasingizia kikitiki imira. Wengine tunasingizia vitu vingine, tunasingizia watoto, tunasingizia I'm doing my degree, I'm doing my masters, nikimaliza. Unaona? You need to make this Happen.
Happen.
Kwa sababu if you talk about it, you talk about it, na sisi tunachoka kusikia, tunataka kuona. Sawa jamani?